Mudavadi, kuja. Iko vijana wanataka wakuone. Umemuona, salamia yeye.
Basakhulu mwarenge.
Haya, si mmefurahi? Si mmefurahia mmemuona? Mko na furaha sasa? Basi tulia sasa tuongee. Aliangalia huko peke yake. Hakuangalia wamama. Haya, kuja tena usimame usalamie wamama. Mmependa yeye sana kama nyama choma. Hawa ndio viongozi wetu na ni vijana wawili barubaru ambaye sisi kama jamii tunategemea, na ndio kusudi tumesema sisi watu ya region hii ya Western, Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, Busia na diaspora kina Beatrice Elachi, tunataka jamii yetu imechekelewa kwa miaka mingi sana, kwamba ni tuko na numbers na hatujui kupiga kura, tumetusiwa miaka mingi, na wakati huu sisi tuamue kama jamii, na sisi kama wabunge wenyu tumeamua sisi kwa kukaa pamoja, kutembea pamoja. Nguvu yetu, umoja wetu ndio nguvu yetu, umoja yetu ndio sauti yetu. Mimi kama chairman ya Western Region hii ya Caucus, na nataka mnisikize kimakini sana. Mshike kura, vitambulisho kwanza, shikeni vitambulisho. Wale wamepoteza vitambulisho, chukua vitambulisho. Wale vijana wameshika, wametosha kushika vitambulisho, shikeni vitambulisho. Wale walipitwa na umri na hawakushika, shikeni vitambulisho. Tunataka tuonyeshe dunia ya kwamba sisi jamii tuko na sisi ndio tuko number 1 katika population ya Kenya. Nataka tu jamii zote dunia wajue kwamba jamii hii iko ya Western Region. Tembea waambie mwingine kwamba tumeamua kama jamii kushikana kwa hii umoja, ndio taraja yetu. Tunataka tutapiga kura hii ambayo inakuja kwa debe moja ambaye tutapigia William Samoei Ruto kama rais. Na mtu asikuja hapa na ukora, mtu asikuja hapa na ndege helicopter ati anakuja hapa atuambie ati oh, ati sisi tunataka muingie opposition. Opposition na tuko na serikali ndio hii. Si mnaona Mudavadi? Si mnaona Wetangula? Kwani serikali ingine iko wapi? Na hawa ndio wako na president. Sisi tuko ndani ya hii serikali, not by default. Tukiangalia sura Weta, Mudavadi na sisi wabunge. Tunataka kushukuru rais, na kila mara akitupea kitu lazima tumshukuru. Kama tumeona tumepewa level 6 ya hospitali katika Western hii, tunataka tuseme kwamba rais, tunashukuru kwa kutupea hiyo. Kitu kingine ambaye kwa hii serikali yetu tumeona iko shida, nchi yetu iko shida ya insecurity. Insecurity ya Kenya iko shida, na kama sisi wananchi hawa wanahitaji security ya kuwalinda, hawa ndio walipiga kura kuanzia kwa rais mpaka chini kwa MCA. Wabunge wapewe security ya kutosha ya kulinda hawa. Tuliona juzi mbunge anapigwa tu kwa barabara kiholela. Tunataka security ya Kenya. Tunataka security hii ya Kenya ilinde sisi kama wabunge, ilinde MCA, ilinde wamama na wazee na watoto wetu. Sitataka kuongea maneno mengi kwa ajili ya masaa. Hawa viongozi wetu wanataka kwenda mahali kwingine, na mulinde hawa viongozi hawa. Tuko na hawa Wawili tumewaona hapo, tuchunge hawa, na mwishowe kati ya hawa vile wako hivi, tukiendelea tutachukua mmoja yao akisimama urais. Juu hawezi simama rais watu wawili, tutamsimamisha mtu mmoja kati ya hawa. Ndio tunataka tuone performance yao, tukitembea tunawaangalia, tunaongea lakini tunaangalia movement yao, kazi yao, vitendo yao, alafu tunachukua mmoja yao tunasema we kuwa mbele, tunawaweka pahali mpaka moshi nyeupe itoke. Kati ya hawa mmoja lazima atakuwa, na ni baada ya Rais William Ruto 2032. Hii kiti iko hapa na hatutawaachilie Ruto tena kwa mlima. Mlima hapana, sisi mlima imechukua miaka 35 ikiwa kwa uongozi. Na ndio nasema nyinyi amkeni, kumekuja kumepambazuka. Mambo ya CDF nikimalizia, hatutakubali CDF ati iondolewe. Na baba kama anataka heshima zake, baba kama anataka heshima zake tunaheshimu yeye sana. Raila Amolo Odinga akishika kwa vile anaendelea kushika CDF hivi hivi, ni kama anaingiza sisi kidole kwa matako. Hatutakubali. Kama anataka heshima yake iende, hiyo ni shauri yake, lakini hatutakubali. Kwa hivyo kama umechoka usimame. Nataka kuita kiongozi yule anafuata, alafu sisi tuendelee na tuendelee na tutoe pesa ya kutosha. Mimi natoa pesa yangu shilingi kama chairman wa caucus hii ya community yetu ya Western Region, natoa 100,000. Waulile muulile, nisalamie hivi nione kama kweli mumesikia. Haya, weka wimbo. Mimi nataka kuita kiongozi. Hawa wako wawili watatu.
Bahati ya mtu ni ya mtu, maskini wa Mungu. Nikizuia itatokea siku ifikapo. Walikuja Nairobi kutoka Kenya wakitafuta riziki, katua hizi ndugu moja aliyewalaza mtaroni.